Ufukweni na kuogelea baharini.
And so they go and they get in the water and they cool down and they swim.
Na hivyo wanaenda wanaingia ndani ya maji, mwili unapoa, wanaogelea.
And many times the people lie on the sand
Na mara nyingi watu hujilaza kwenye mchanga chini ya jua.
under the sun. It's usually the white people that do this.
Kwa kawaida mara nyingi ni watu weupe ndio wanafanya hivi.
Now, I'm going to tell you a secret about white people.
Sasa nitaenda kuambia siri juu ya watu weupe, wazungu.
How many of you want to know a secret about white people?
Wangapi nataka kujua siri juu ya wazungu?
All right. I'll tell you, but you cannot tell anybody else, okay?
Nitawaambia. Lakini huwezi kumwambia mtu mwingine yote, sawa?
It's a secret.
Ni siri, eh?
Okay.
Sawa, eh?
Do you know why white people lie on the sand under the sun? Do you know why?
Je, unajua kwa nini wazungu huwa wanalala kwenye mchanga wakati wa jua?
Because when we lie there under the sun, it makes our skin darker.
Kwa sababu tunavyojilaza kwenye mchanga kwenye jua, ngozi yetu inakuwa nyeusi kidogo.
Because white people wish that their skin was darker.
Kwa sababu wazungu wanatamani ngozi yao ingekuwa nyeusi.
And white people wish they had beautiful skin like you.
Na watu wazungu hawa wanatamani ngozi zao zingekuwa nzuri kama za kwetu.
I tell you, you are beautiful people.
Ninawaambia nyinyi ni watu wazuri.
You are so blessed.
Nyinyi mmebarikiwa sana.
God has blessed you so much.
Mungu amewabariki sana.
You should thank him every day.
Mnapaswa mumshukuru kila siku.
Every day when you look in the mirror, you should say, thank you, God, for making me so perfect.
Kila siku unapojiangalia kwenye kioo, unapaswa kusema, Mungu ninakushukuru kwa kuniumba mkamilifu namna hii.
Amen.
Amen.
And so I was at the beach with my friends.
Hivyo nilikuwa katika ufukweni pamoja na rafiki zangu.
I was there with two friends, and they went for a swim in the sea.
Nilikuwa na rafiki zangu wawili. Na wao wakajitupa baharini wakawa wanaogelea.
I decided I was a little too white.
Mimi nikaamua nikasema mimi mweupe sana bwana.
So I lay down on the sand under the sun.
Hivyo nikajilaza kwenye mchanga nikawa naliota jua.
I was laying there for a few minutes, and now it was getting very hot.
Nikawa nimejilaza pale kwa dakika kadhaa. Sasa nikaanza kusikia joto sana.
So I stood up and I looked, and my friends were out in the ocean.
Hivyo nikasimama nikaangalia, na rafiki zangu wakawa wako kule baharini wanaogelea.
They just looked like two little dots out in the waves.
Walionekana kama vidoti viwili mbali kule baharini.
And so I decided to swim to them, to join them.
Hivyo nikaamua kuogelea kuwafuata, kuungana nao.
And so I was swimming, swimming, swimming.
Hivyo nikawa naogelea, napiga mbizi naogelea, naogelea.
About 50 meters I went out.
Nikaenda kama mita 50.
Suddenly, something happened.
Ghafla kitu kikatokea.
Something terrifying.
Kitu cha kutisha.
Do you know what it was?
Unajua kilikuwa ni nini?
I became trapped in a deadly current.
Nikategwa katika mawimbi makali.
It was pulling me under the water.
Yale mawimbi yalikuwa yananivuta chini ya maji.
It pulled me down.
Yakawa yananivuta chini.
Again, I went down.
Tena nikaenda chini.
Again, I went down.
Nikazama tena. Nikawa nashuka chini.
Again, I went down. I was fighting for my life.
Nikawa napigania maisha yangu.
My friends didn't know.
Rafiki zangu hawakujua.
They were having fun.
Wao walikuwa wanafurahia.
But I was drowning
Lakini mimi nilikuwa nazama.
under the water.
Kila mmoja
Who calls
aliitiaye
upon the name of the Lord
jina la Bwana
shall be saved.